Ambalo limenizuilia baada ya Sanbalati kuweza kuungana na wale wengine ndiposa waweze kutuzuilia kuendelea mbele. Je, nitafanya namna gani? Ukuta nitajenga ama sitajenga? Ukuta utaendelea ama utaendelea? Ndiyo, wanasema unaweza kuangushwa na mbweha. Je, utaendelea? Niko hapa nikwambie ndiyo, kile ambacho umeanzia kukifanya, kama tu umeongozwa na uwepo wa Roho, utakifanya in Jesus mighty name. Tukasema vizuri sana asubuhi ya leo, wale tulikuwa nao katika maombi, na nashukuru maana sikuwa najua lile neno liliweza kuwaguza watu wengi namna hiyo. Nikasema ya kwamba dhamana yetu haitapanda wakati tukiwa maiti. Haleluya! Wale tulikuwa nao katika maombi, mnaweza kumbuka tulisema hivyo, dhamana yetu haitapanda tukiwa maiti. Kama ni ukuta utajengwa tukiwa hai, kama ni nyumba itajengwa tukiwa hai, tukiwa na nguvu za kuishi katika hiyo nyumba. Praise the name of the Lord. Wala hatutakufa na kuwekewa kaburi ya mawe na jeneza kukorogewa isije ikaibiwa, ili hali tukiwa hai mpaka kura ilikuwa ni shida. We are not going to trend. Hatuta trend wakati tukiwa mazishi, wakati tukiwa maiti, mbali dhamana yetu itapanda tungali hai. Situlisikizana namna hiyo, JP Gracious Gift Wamboi, nikasema ya kwamba siwe ni mwimbaji, si ulianza kuimba, Mungu apatie nyimbo zako anointing ziweze kutrend, zikupatie jina na zikupatie pia pesa, maana kipawa hutajirisha mtu. Amen, amen. Haya, twende katika kitabu cha Nehemia 4, tutaenda mstari wa 7. Mstari wa 7. Nataka kuweza kufanya finishing, na ndiposa lile swali uko nalo ni kuonyesha ya kwamba hata kana kwamba kuna vizuizi vya aina gani vinazosimama mbele yako, kile ambacho umekianzisha katika hali ya kumweka Mungu mbele, utashinda. Sanbalati hawatakuzuilia. Sanbalati hawatakuzuilia. Maandiko inasema, lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washdodi. Umesikia Waarabu wametajwa kama kuna watu wako na wivu, na kana kwamba uko hapa uko Uarabuni, unaweza thibitisha, ndiposa tuweze kujua hili neno la Bwana kama ni kweli ama ninanena kinyume, ama aliyeandika basi aliandika kinyume. Hawa watu ni watu wenye wivu, maana wametajwa watu aina ngapi? Lakini ikawa Sanbalati na Tobia hao ni brothers, na Waarabu na Waamoni na Washdodi waliposikia ya kwamba kazi ya kuitengeneza kuta ya Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka pameanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Kama kuna watu wametajwa wenye wivu ni hao, na Waarabu wako ndani yao. Kwa hivyo kama uko hapa unafanya kazi Uarabuni, you need to be prayerful. You need to be prayerful. Unazidi kupiga magoti kumulilia Bwana na kuweza kumwabudu Bwana kila mara na kila wakati. Wakati unapofanya kazi kwa nyumba ya Mwarabu, ujue ya kwamba tunafanya kazi na watu sampuli ya Sanballat na Tobias, ambao wakisikia tu unaendelea, wakisikia mafanikio yako, ni lazima waingiwe na pepo ndani yao. And that's why Usikuwe free sana na huyo Mwarabu. Usikuwe free sana na huyo Mwarabu. Umwambie taria taria, ni wakati ninajenga kwetu. Taria taria, watoto wangu sasa kutoka nikuja hapa wamefanya form 4. Mungu amenipa pesa ya kuwalipia shule. Wewe mwenyewe ni wewe unayejiweka kitanzi. And those people sijai kaa na wao, but I know according to the word of God, according to the word of God, na mahali tumesoma, wanaposikia ama waone mafanikio yako ni lazima waingiwe na roho ya wivu. Na nikio ngwiraga na nitakwambia, usikubali mtu kama Mwarabu kujua siri zako. Kama haujasoma, usikubali kumwambia sikusoma. Mwambie mimi nimesoma, nimeenda mpaka university. Usikubali wakati utakapomwambia siri zako, asikilize na masikio yako, ataanza kukutreat in a way ya kwamba utashindwa. Mlikuwa mnaishi vizuri mbeleni, mlikuwa mnaendelea vizuri mbeleni. Madharau haya yametoka wapi? Madharau haya yatatokana na wivu ulio ndani yao. Na ujue watu hawa wamezaana na wamezambaratika dunia mzima. Ujue ya kwamba Sanballat na Tobias wako na watoto waliowazaa na ile mbegu yao bado iko ndani yao. Kwa hivyo hauwezi ukajua ni nani unayegawana na yeye maneno yake, maneno yako. Unaweza kuwa unagawana na Sanballat, unaweza kuwa unagawana na Tobias. Praise the name of the Lord. For the Bible says, waliposikia kazi ya kuitengeneza kuta Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Watu wengi wanaposikia ya kwamba kuna wakati fulani ulikuwa katika shida na ulitoka katika shida fulani, ni lazima waghadhabike na washikwe na machungu kwa sababu ya kuendelea kwako, kwa sababu ya kuinuliwa kwako, kwa sababu ya kunawiri kwako. Maandiko inasema, sikiliza mstari wa 8, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machukizo humo. Kuna watu wengi sana wapendwa wanaofanya mikutano. Nilikwambia kuna watu wanaweza fungua group, hakuna topic ingine wanafanya, ni wewe wanaongelelea. Kile kimewapeleka pale ni mkutano wa kitu kinajulikana kama wivu. Na mtu yeyote wa wivu ni mtu ambaye ana matatizo sana. Mtu wa wivu ni mtu aliye na shida kubwa. Mtu wa wivu ni mtu ambaye katika maisha yake anaweza kuishi maisha ya shida pasipo kunawiri wala kubahatika wala kuendelea. Kuna watu wengi sana kile kimewazuia kuendelea ni wivu. Wanaumwa mpaka na jinsi ambavyo umeshukwa. Wanaumwa na jinsi unavyovaa kiatu kizuri. Wanaumwa na watoto wako kusoma. Wanaumwa na familia yenu kuwa pamoja. Na kuna pepo zingine. Nilikwambia kuna mapepo huingia katika familia na kuwatawanya kwa sababu ya kitu kinaitwa wivu. Maana mkiungana as one family, mtajadiliana vile mtasaidia mama yako, mtajadiliana vile mtasaidia dada yako yule hajiwezi, mtajadiliana vile mtasaidia ndugu yako. Shetani akijua kuna majadiliano kama yale yanapoendelea, yani ya kumuinua mmoja wenu na kumtoa katika kifungo na shida, hapo katika familia kunaibuka kitu kinaitwa vita. Unashindwa katika familia mzima, kwa nini hatuongeleshani? Ukiuliza Wambui ulifanyiwa nini na Njeri, hajui. Njeri ulifanyiwa nini na Njoki, hakuna, hawaelewi. Kuna pepo fulani la wivu linatawala, ndiposa msije mkafanikiwa na msije mkaendelewa. Kuna kamati kama ile kamati ilikaa chini, Yudasi akiwa pale, waweze kunegotiate vile watakavyo muuza Yesu. Kuna kamati nyingi sana ambazo huketi chini na kujadiliana vile ambavyo hautafanikiwa, vile ambavyo hautaendelea, vile ambavyo nyota yako haitang'aa. Siku ya leo ninatangaza kamati zote chafu za Waarabu, kamati zote chafu za kina Sanbalati na Tobia na Waamoni ambazo zinakaa chini kujadiliana jinsi ambavyo hamtaendelea.
Tunazikemea, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninatangaza na kusema ya kwamba ukuta tutajenga na kumaliza. Watoto wako watasoma, ndoa yako itasimama, magonjwa yataisha katika familia ya kwenu, pesa zako utaona vile ambazo zinafanya. Kuna pepo ingine inapoona mafanikio katika maisha yako, ile pepo, ile kitu inafanya ni kuanza kula kazi. Hauelewi ni nini kinaendelea katika biashara yako. Unaacha leo biashara yako imeinuka, iko into a certain position. It is on a January. Biashara unasikia iko sawa mpaka unasema kwa kweli mwaka huu ninaona nikiendelea, mwaka huu ninaona nikifanikiwa. Inapofika mwezi wa 4, wewe si malaya, wewe si mtu wa pombe, wewe si mtu wa vidoshodosho, hakuna biashara chafu ambazo unazifanya, lakini unapojaribu, praise the name of the Lord, kujiuliza maswali, unajiuliza maswali ambayo hayana faida. Kuna kamati ambazo tumesoma ni za watu hawa, wanaposikia kuna mafanikio ya kibiashara inapoendelea katika maisha yako, wanapohisi ya kwamba kuna progress ambayo inafanyika katika maisha yako, kile kitu wanafanya ni kuketi chini na kumeka declaration ya kwamba ukuta wa biashara hautasimama. Nami nimekuja nikwambie kuna Mungu apitaye nyuta za kila aina, na ndiposa awasimamishe wale ambao wanamwabudu, watumishi walio wake. Haleluya! Kwa hivyo mahali popote ulipo, nataka tusikizane leo, nataka tuweze kuabudu Mungu moja, nataka tuweze kuwa na imani moja ya kwamba tutasimama tena, tutashinda tena, tutaendelea tena. Kuna Mungu aishie mbinguni na ambaye jina lake ni jina halitishwi na mambo, halitishwi na kamati, haitishwi na vikundi, halitishwi na Sanbalati wala Tobias, ya kwamba katika kuendelea kwako utaendelea na utafika mahali ambapo Mungu ananuia na ukafika. Mtu mmoja na aseme amen. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 8, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Wale wote wanaopanga kupigana na your success, kama ni mapepo yanayopanga kupigana na mafanikio yako, ni mapepo yanapanga kupigana na ndoa yako, kupigana na familia ya kwenu, mnakufa ovyo ovyo. Amen. Nataka niyatangazie, hata mkutane, hata mlete machafuko, kile ambacho ninajua nitasimama na nitashinda. Pescarin Modhanga, nitasimama nitashinda. Doreen Williams, nitasimama na nitashinda. Teresia Kiarie, nitasimama na nitashinda. Doreen Williams, nitasimama na nitashinda. Maandiko inasema mstari wa 9, bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku. Sikiliza, tuliomba dua Mwenyezi Mungu. Kama kuna kitu kitakudumisha dheno, kama kuna kitu kitakudumisha wapendwa, ni kuwa muombaji. And if you are here, you are not prayerful, ninakuonea huruma, ninakuonea huruma, kwa sababu kama wewe si muombaji, utaweza namna gani kupigana na mapepo ambayo huinuka kila mara na kila wakati? Kile kitu ambacho ninapenda katika hali ya kuomba ni kitu kimoja. Yale mapepo ambayo hupigana na mafanikio yote, mapepo yale hupigana na biashara, mapepo yale hupigana na kazi. Kuna pepo linaweza pigana na wewe usije ukaolewa. Wewe ni mrembo, una adabu, una heshima, na gutiri mũndũrũme ũkũragia kwanyu nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. Ndaimono icio no itoririo na mahoya, kwa sababu unajua ni mapepo ambao hauyaoni kwa macho yako. So when you pray in the spiritual realm, wewe huwa unaachilia vita katika ulimwengu wa roho, na ile vita unaachilia katika ulimwengu wa roho Ni ile vita inaweza. Bwana asifiwe. Ni ile vita inaweza. Hiyo ndiyo vita inaweza kupigana na kile kitu ambacho hauoni. Paulo alisema siwezi kurusha ngumi yangu katika hewa. Ũngĩikia ngundi rĩera-inĩ rĩ, atĩ ndaroa na roho, ndaroa na kwaga kũhika. Hiyo ni ngundi ya tũhũ waikia rĩera-inĩ. Hiyo ni ngumi, hiyo ni kupoteza nguvu yako. Hiyo ni kukula nyama na maharagwe alafu ukuje tu kama mtu anajifunza kickboxing. Nilikwambia hivi, kuna watu watafika mbinguni, wataonyeshwa utajiri wao, watastaajabu ya Musa bado ya Firauni. Wambui wa Kamilas, kuna watu watafika mbinguni, wafunguliwe store, waambiwe hizi zilikuwa baraka yako, hizi ilikuwa ni nyumba zako, hawa walikuwa watoto wako, haya yalikuwa magari yako. Wataanza kulia. Kwa nini? Walishindwa kupiga magoti na kuweza kuclaim their blessing in the spiritual realm. Amen. Wale watu ambao wanafanya uchawi wakienda kwa Kalomanzira wanaambiwa ayamatum, mtambo wa chuma, check me hii, adafra kadafra ayamatum. Hiyo ndio lugha pengine ya waganga, sijui. Akiambiwa adafra kadafra ukuje na mbuzi mbili, harudi nyumbani, anamwambia mganga, mganga, wangwana, wangwana, nilikuwa namekuja na mbuzi, niziwekelee wapi mganga? Anaambiwa wangwana, ziwekelee pale kifudifudi. Anarudi kifudifudi, anawekelea mbuzi zake mahali ambapo ameonyeshwa. Lakini wale tumeokoka kutoa dhabihu mbele za Bwana, dhabihu la maombi, dhabihu, jina la Bwana litukuzwe, magongona ma gũclaim, magongona ma kuohora indo ciaku iria ingĩkorwo ihatithĩtio nĩ thĩna. Ni shida sana, ni shida sana. So Nehemiah akasimamisha maombi and in the spiritual realm akaweka walinzi, akasimamisha walinzi wa kulinda ukuta usiku na mchana. Lazima ujifundishe kuweka walinzi katika ulimwengu wa roho. Hawa ni watoto wangu, ninataka wasome, na baada ya kusoma nataka wawe na mafanikio makubwa ya kazi. Kwa hivyo kile nitafanya ndiyo nitaomba, lakini zaidi ya kuomba nitawawekea walinzi, nitasimamisha dhabihu, spiritual altars, physical altars. Amen. Na yale mambo unafanya yataweza kuleta mafanikio makubwa katika maisha yako. Am I teaching? Are you running today? Kuna kitu unafahamu? Najua ni vizuri tunasemezana kama kuna kitu Mungu mtu anasikia ama hakuna. Kama hamusikii kitu tunaiba wimbo mbili alafu tunamaliza masomo. Najua ni vizuri kuwafundisha watoto ili hali upande wa pili wanakujibu na kusema ndio tunafahamu, ndio tunaelewa, ndio tunashika. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Hebu kama unasoma uniambie ndiposa niweze kuendelea. If you are learning, nataka uweze kuniandikia hapo ujumbe. Wachaneni na mpagani. Nyinyi endeleeni kuandika, mniambie, mnijulishe. Usikubali mtu adistract, akudistract your mind wakati tunapoendelea na Injili. Usikubali mpendwa, usikubali tafadhali. Yes, wewe sikiliza kile ambacho Roho wa Bwana anatufundisha. Nashukuru sana kwa wale wanasoma, wanasema yes, I am learning. I am learning, I am learning, I am learning. Nilikuwa nangoja hivyo. Sawa sawa. Kwa hivyo tumeona Tobias, na nishukuru Mungu sana kwa zile group za maombi. Let me thank you. Wacheni niseme ni asanti. I have seen wonders. I have seen great people. Watu wanafunga even a whole week. Msifikiri sijui, na wachunguzanga sana. Kuna watu tukifunga Wednesday Wanaendelea Wednesday, Thursday and Friday fasting. And they can say ya kwamba katika hali ya kuomba wamejenga ukuta na umesimama. Jina la Bwana litukuzwe. So number one, usingoje kila asubuhi na jioni kuombewa na pastor. Nĩ ũkwĩhenia mũno. Tondũ niĩ ndĩna kĩhoma gĩkĩ niĩ ũguo ndĩraigua mwĩrĩ, tondũ ti ta kĩhoma gĩtheri. Kĩũndũ kĩrĩa ndĩraigua ndirahota kũhoya mũno. Kwa hivyo ukingoja eti nitaomba sana na nitaombea mambo yote, utajidanganya. So through prayers, hapo ndipo safari ya kusimamisha ukuta ilianzia. Yale mambo yote ambayo umejaribu, umeyajaribu katika maisha yako na yamesimama, unashindwa utaanzia wapi, ndipo mambo haya yaweze kuendelea. Sikiliza nikufundishe. Go back to your knees. Pray and pray without ceasing. Enda mbele za Bwana na kuomba na uweke walinzi katika ulimwengu wa roho. Maandiko inasema, wakasema Yuda nguvu zao wachukiao mzigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona wala hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kulikomesha kazi hiyo. Kuna watu wengi ambao hawalali wakipanga vile ambavyo watakavyoikomesha uigai kazi yako. Hawalali wakipanga vile watakavyokomesha mafanikio yako, ili hali wewe umelala kulala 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 kulala. Nataka uone tumeshindwa kwa nini? Kwa sababu watu wengi tulilala katika hali ya kuomba. Jina la Bwana litukuzwe. Ili hali wabishi wetu, maadui wetu wanaokimbizana na sisi hawalali usiku na mchana. Maandiko inasema hawatajua jinsi tulivyowakuta. Pray without ceasing. If you are Christian and you are here, a true Christian, God fearing Christian, hauna jambo umebakisha, umeokoka, matumainio yako ni kumtukuza Bwana, ni kumfuata yeye, lazima upandishe socks zako katika hali ya kuomba, ukiendaga na utekwenda, whether you like it or not. Are you getting? Nilikuwa nataka kublock huyo. Nilikuwa nataka kublock huyo. Hallelujah. Nilikuwa nataka nikule huyo block and it is done. Amen. Umesikia wale wanaobishana na sisi, wale ambao kuna watu hawalali. Umesikia, sio mimi nimesema. Your enemies, they are not sleeping. They are so busy, ready to pull you down. They are ready to discourage you. Amen. Na wewe upande wa pili unashinda tu ukizunguka kwa Facebook. Kazi yako ni kujibizana na watu kwa Facebook. Kazi yako ni kuzurura kwa Facebook. Hauna kitu ingine? Hakuna kitu ingine. Do you know your enemies are not sleeping? Do you know you are the only true prophet of your own life? Do you know that? How many times have I told you? Unajua Muthoni? Muthoni Idaho, unajua ni wewe tu magoti yako yatakufanyia kazi. It doesn't matter how busy you are. Maombi haina busy. Maombi wakati unashika vyombo ni kuosha, unaosha vyombo na uanze kuomba, nĩngũgũcokeria ngatho Ngai.
Kuhinga maitho ti gukoragwo gukimaanisha ni kuhoya urahoya. Kufunga macho haimaanishi ni kuomba unaomba. Unaweza kuwa ni vyombo unaosha. Bwana, ninakutukuza kwa sababu ya maisha yangu, ninakuinua Mungu wa ajabu, ninasema ni asante. Hata wakati ambapo maadui wangu hawalali, hata mimi Mungu silali. Hata kama ni vyombo ninaosha, ninajua ya kwamba unanisikiliza. It doesn't matter kama ni nguo unaosha. Pray without ceasing. Kana arĩa matumaga nguo ta mũtumia wakwa, ũkĩhiũria macini, tiga gũtinda ũgĩtheka thoko, tiga gũtinda ũgĩtheka wĩra-inĩ waku na ndũĩ kĩrĩa kĩragũtekia. Punguza story mingi. Kana nĩ nyeni ũtinangagia, kama ni mboga unakatakata, kahiũ kau ndũtinagio ũkĩhoyaga. Praise the name of the Lord. Your enemies, they are not sleeping. Na ndiposa a lot of Christians, ukuta tumeshindwa kuujenga, tumeshindwa kusimamisha ukuta, tumeshindwa kusimamisha familia zetu, tumeshindwa pombe tu, tumekosa kupiga magoti. Ngai ũngĩmwĩra ũndũ ũmwĩre mũndũ, ũmwĩre mũndũ. Nilikufundisha nikakwambia, yule mama aliyeenda kwa yule kadhi kila wakati na kila mara, alikimbia every day. Kadhi anatumana, anaambia masoja muondoeni, na yeye hakukoma kwenda pale. Mara ya mwisho kadhi alimwambia, kadhi aliambia waaskari wake, endeni na huyu mama mwende muitishe pesa kwa mdeni wake mumulipe, na ndiposa awache kuja hapa kila siku mpaka nikiwa na wageni siwezi nikarelax. Every time anagongagonga gate, every time anachukua mawe. Mutumia ũcio oyaga nginya kĩhiga kĩnene mũno akaringaringa gate ya mũthamaki ĩkaima rangi. Alikuwa anachukua mawe kubwa anagongagonga gate ya kadhi inatoka rangi mpaka kadhi akakasirika, akasema mwende mumulipishie deni kwa sababu atatoa hii gate yote rangi. Na unaona wanakuja na mtoto wake, mpaka mtoto wake anachukua mawe anaanza kuandika kwa geti yangu ABCD, hebu mwendeni mumulipishie. That's how it is in the spiritual realm. Wakati unaenda mbele za Bwana, mlilie kila mara, mlilie kila wakati, mlilie kila dakika, ukuta utasimama. Sanballat and Tobias wakajua siri, wakajua secret. It doesn't matter. Ona arevi nĩ mahoyaga. Mũrevi mũcemanagia nake njĩra inũkĩte ũguo agĩtũgũga akiuga magĩthiĩ kũhanda mbeũ, mũgũnda ũyũ nĩ ũrendirio, mathire makĩrĩraga. Mũrevi. Maandiko inasema, hebu sikiliza warari. Nafikiri kuna mtu hakusikia hapa vizuri. Mstari wa 10 kasema, wakasema Yuda nguvu zao wachukia mizigo zimedhofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. 11 inasema, nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja katikati yao na kuwaua na kulikomesha kazi zao. Plan of your enemy, plan of the enemy, it is to destroy your mission. Ni uishi maisha ya pause. Ni uthukumaga, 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 lakini hauonangi kile unafanya na pesa zako. Go back to your knees. You have to be prayerful. Wale wengine hawatoangi tithe. They are those people who are not tithers. Let me teach you. Let me teach you. Kama unafanya kazi, kwanza kuna mahali tulitaja, tukataja Waarabu, tukasema ni watu wenye wivu kama vile Biblia imesema hapa na tumesoma na nyinyi. Na nyinyi pia mkathibitisha hilo. If you are here, unafanya kazi katika Waarabu, make sure you are a tither. Na sisemi hivyo ndiposa uniletee tithe. No. Tithe peleka mahali ambapo unasikia roho yako inataka kupeleka tithe. Amen. Lakini make sure katika mapato yako unatoa tithe, ndiposa inakomesha ile mapepo ya wivu katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema, kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu na wao wakatuambia mara 10 kutoka kila mahali, mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pashini na nafasi iliyokuwa nyuma ya kuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadri ya jamaa zao. Nikaweka wenye pango zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka. Mstari, tuko mstari wa 14. Nikatazama Nikaondoka nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu wenyu, kuogofya mkawapigane ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia kuwa tumekwisha kupata habari ya kuwa Mungu amelithibitisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawatokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu wakashika mikuki na ngao na pinde na dili na maakida waliokuwa nyuma na nyuma yote ya Yuda walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono moja. Oh, hallelujah, I like this. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono moja, na kwa mkono wake wa pili akashika silaha yake. Praise the name of the Lord. Walipomwomba Bwana Mungu akawaogopa, nao wakajua kitu kimoja, haijalishi hata kana kwamba maadui wametuzunguka, kile ambacho ninakifahamu, ukuta wa Yerusalemu lazima ukajengwa. Kuta zako lazima zijengwe. Mkono moja ukashika mkuki na mwingine ukashika mawe, mwingine ukashika kabiro, mwingine ukashika oh, gwenda wecirie. Nataka utazame jinsi ambavyo wapendwa hawa walikuwa na bidii. Sio ukuta wa kwao nyumbani wanafanya, wanajenga ukuta wa Yerusalemu. In other word, ni kazi ya Bwana wanayoifanya. Je, mpendwa, tumejikakamua kiwango gani? Tumejikakamua hadi wapi katika hali ya kumfanyia Bwana kazi? Ti mbarathi na ita rĩa Misiri ikahotana, lakini ni kwa ile nguvu ambayo Bwana umenipa. There is power in prayers. There is power in prayers. Kunazo nguvu nyingi sana katika maombi. Mkono moja ukashika ukuki, mwingine unashika simiti. Haijalishi itatubidi kufanya nini ndiposa ukuta usimame, tutafanya na kujituma, tutajituma katika kazi ya Bwana. Kujituma, tutajituma katika kazi ya Bwana. Halo, siseme amen. Imagine katika nguvu ya maombi Mungu aliwapa nguvu. Mkono moja unajenga, mwingine unashika silaha. Hiyo ndiyo nguvu unayohitaji. Hiyo ndiyo nguvu tunayohitaji. Wale wanaofikiri ya kwamba tutakoma katika kazi ya Mungu, hatutakoma, tutaendelea. Wale wanasema hawatawahi toboa, we hebu tegeni masikio tuwaambie, we are more than conquerors. There is power in prayers. All our battles we are going to win kwa sababu ya ile maombi tunaomba. Mudomenige amen. Vita zote ambazo ziko mbele yetu, vita zote ambazo ziko mbele yetu tutashinda katika maombi. Hatutashinda katika kitu kingine. Through the power of prayers we are going to win the battles. Haijalishi tumezingikwa na akina nani, tunashinda. Sanibalati na Tobia na wale wengine mumekusanya vikundi mahali mumejiweka, hata kana kwamba hatuwaoni na macho, in the spiritual realm our mind ziko open, na katika mitego yote ni lazima tutashinda. Katika mitego yote lazima tutashinda, wapendwa.
Ngai ũrĩa tũtungatagĩra muoyo. Maandiko inasema tunapoendelea, watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mzigo walijiweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono moja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake ameufunga umbavuni mwake. Ndivyo alivyoujenga. Na yeye alijenga baragumu, alikuwa karibu na mimi. Nikawaambia watu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote utakaposikia sauti ya baragumu, endelea huko, mkajulie Mungu wetu atatupigania. Amen. In prayers, katika maombi, na tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Hii vita sio yetu, hakuna vitu tutapigana. Kwa hivyo wale wote wanaokaa chini wakiwa na any discussion, wanataka kufanya destruction in our life, wameketi chini na kusema hatutaendelea, wameketi chini na kusema hatutafanikiwa. Nataka nikwambie mtumishi unayenisikiliza, nataka nikwambie wewe ambaye umenitegea sikio, barati yako we ni kuhoya na kuna maru, ni kupiga magoti na kumwabudu Bwana, atakupigania katika hizo vita zote. Ijalishi siku ya leo kuna ugumu unaopitia wa kimaisha, pengine umefilisika, mifuko haina kitu, unaona njia yako ile ya karibu sana na mahali msaada wako ulipo ni karibuni, ni kaburini, ni kujitia kitanzi, ni kukunywa madawa. You have a journey to go. Wakati unapoomba mpendwa, vita umeziachia Mungu. That's why nilikwambia spiritual battles belong to spiritual welfares. Nikakwambia vita za kiroho ziachie Mungu, atapigana nazo katika kiroho. Na vile maandiko inasema sisi hatupigani na vita ya maangumi, hatupigani vita ya mwili. Mary Njogu nimekuona hapa. Hatupigani vita ya mwili, tunapigana vita ya roho. Watu wengi walifanya mistake sababu wanapigana katika mwili ili hali kile kinawasumbua kikatika roho, kikatika ulimwengu wa roho. Nirudie hapo, that spiritual battles belongs to spiritual welfares. Watu wengi tumefail, maana wewe unaendaga kupigana na pesa. Kazi yako ikienda chini leo, unaenda unakopa loan, unaongezea kwa hiyo kazi, tena inaanguka, unabaki na madeni yanakimbizana na wewe. Hiyo kazi yako sio pesa inahitaji, ni spiritual battle. Kile kiini, yale maradhi yanakumaliza yako katika roho. Ninapoyaangalia hivyo nitayaona yako katika roho. Haiwezekani unafanya kazi mara ya kwanza unaipea 20,000 zote, ukiulizwa ulifanya nini na 20,000, you cannot even explain. Unarudi tena, ndugu zako dada zako wanakuchangia tena, wanakupatia 50,000, wanakuambia rudisha kazi, unairudisha. Mwezi moja iko set, mwezi wa pili iko chini. Hata kiatu haujanunua na hiyo kazi, hata leso haujanunua na hiyo kazi, hujanunulia mpaka mama yako raba. Hiyo inaitwa spiritual welfare. Lazima uchunguze, je, katika ulimwengu wa roho ni wapi vita hii inapotoka? Na utakapojua ni wapi, hayo mambo yatafika mwisho. Enda katika magoti. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi sokoni, kazi yangu ni kuweka kazi stock. Nikafika mahali nikakuwa niko na deni ya 800,000 Kenyan money. 800. Unjire ukiendia mwariro wina thiri wa 800,000. And I went to my knees, nikaomba sana, nikaambia Mungu, now what is going on? Roho Mtakatifu akanijulisha shida yangu iko katika ulimwengu wa roho. Nikaanguka kwenye magoti, nikaenda katika zile nguo chache zilibaki. Mundu muheani hayana akirienaki. Nikaenda katika zile nguo kidogo zilibaki, nikachukua nguo Saba, the number of God. Nikachukua nguo saba, nikazifunga vizuri, nikachanganya za watu wazima, za vijana, za watoto, nika make sure nime occupy kila mtu in the society. Nikapeleka katika kanisa, nikawekelea kwa madhabahu. Let me tell you, ile deni nilikuwa nayo ya 800,000, nilikutana tu na mtu mmoja akanipatia 10,000 free will, kaniambia, "Pastor, ushawahi nisaidia na vile ninaona mambo yako hayako sawa." Alinipatia 10,000. Ile 10,000 alinipatia, nikaendea manguo sokoni. Let me tell you, within 3 months nilikuwa nimelipa 800,000 za wenyewe na kazi yangu imerudi na imesimama. Kwa nini? Kwa sababu shida yangu nilikuwa ninaona iko katika kazi. Kwa hivyo kazi ikirudi chini, nakuta rafiki yangu namwambia nipe 50,000, naenda narudisha kazi, inarudi chini. Kumbe it was a spiritual battle, but I didn't know. Wale mnaanza kujenga mijengo inasimama, usifikiri ya kwamba ni kawaida. Kuna mambo mengine ambayo you need to go deeper spiritually. Isipokuwa Sanballat na Tobias walienda katika magoti wakamlilia Bwana. Wale wanakuja na matusi na sisi tunakuja na maombi. Jina la Bwana litukuzwe. Hata silaha tulizo nazo ni za kuwatisha. The battle belongs to God. Hawangeshinda na ukuta wa Yerusalemu haungesimama. Haleluya, haungesimama. Kwa hivyo wapendwa, lazima twende zaidi katika mambo ya roho, tutoke sana katika mwili. Umwambie Bwana leo akupe kioo cha Roho Mtakatifu, akupe spiritual mirror ile ambayo utarudi, utazidi kuangalia mambo katika macho ya roho na usiangalie chana katika mambo ya mwili. Amen. Kwa sababu hapo ndipo watu wengi wamekosea, hapo ndipo watu wamekosea, wamepotea njia. And from that day niĩ ndiroraga maũndũ oro ũguo na maitho, ndoraga maũndũ na maitho ma roho. Huwa ninaangalia sana. Yvonne Mhango, salimiana kule UK sana. Huwa ninaangalia sana mambo yangu katika macho ya roho. Amen. So as from today, Nyax wa Mugo, kana kwamba kuna mambo yamekuwa hayaendi vizuri, enda katika magoti. Kutokuolewa, usifikiri pengine ni kawaida tu. Go deeper into your knees. Uliza Mungu, in the spiritual realm, mume wangu ni nani? Mungu atakufichulia mume wako ni nani. Lakini kwa sababu umefungwa na udini, umefungwa na udini, umefungwa na dini ya kwenu, hata mafundisho kama haya yakiwa na ya busara sana, yakiwa ya kukufungua macho, hauwezi ukayazingatia. Watu wanataka rĩu korwo haha nĩgũ prophesy ndĩra prophesy tũngĩrĩ andũ aingĩ mũno. Prophesy, man of God. I prophesy you are going to buy a limousine. Ũngĩraigua nginya angĩ makĩoya mathĩgĩ. Hey, say it, man of God. Simuliona mwingine anapiga wasichana kiss kwa kanisa na washirika tu wamekondoa macho, ni kama tu wapusi, ni kama tu kondoo, na kweli ni kondoo tu. Mungu hakuwa na ubaya akituita kondoo. Nyinyi tu mmeangalia tu na mnasema muko na macho ya roho na mnasema muko katika ulimwengu wa roho. Pastor anachukua msichana, anatoa mask, anamwambia ukagohore munyo. Msichana anapigwa munyo hivi mkiwa mnaangalia na unaona limama lingine nilaliona hapo linasimama na kupiga nduru na kushangilia. Hiyo ni upagani of the highest level. Sasa hapo tuko katika roho kweli? Yaani mnaona tu mambo mengine yako katika mwili na bado unaendelea tu kufata mwili, na maandiko inasema mwĩrĩ na kwenda kwaguo cigatigwo gũkũ thĩ, gĩheo nĩ muoyo ihũirwo nĩ gĩkeno. Jesu erire ruo marĩaga ciothe na mĩnoga na thigino, mwĩrĩ na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Mahali tumefika, mahali tumefika. Si niliona tu kwa mitandao eti kuna mwingine alisema washirika wake wasiende na ile bresia ya kufinga matiti na wasiende na suruali. Mahali tumefika, vile tu nimekufundisha leo, usipomuomba Mungu Na upige magoti na ufunguke macho ya kiroho kwena abu. So nafikiri ya kwamba siku ya leo tumeweza kutia muhuri ya kwamba mambo yetu yataendelea tutakapokubali kupiga magoti kumulilia Bwana, naye atatufichulia mambo yaliyofichwa sana katika ulimwengu wa roho. Danieli aliposikia ya kwamba mfalme amesema atawaua wote, aliomba only one chance, akakimbia na akasema ya kwamba nitaenda katika magoti na nitaenda katika siri, nami najua ya kwamba nitatoka na suluhisho, nitatoka na jawabu na nitatoka na majibu yale ambayo Bwana anayahitaji. Na ni kweli maandiko inasema alitoka na jibu wakati alipokwenda katika magoti. Nguvu zetu ziko katika maombi. Sawa sawa? Sawa sawa? Ushindi wetu uko katika magoti. Are you listening? Kufanikiwa kwetu kutatoka katika magoti. Are you taking that one? So it is up to you. It is up to you, my brother and my sister. It is up to you. Let us go deeper into prayers. Let us communicate with our God and tutaenda kufunguka macho, tutaenda kushinda, tutaenda kuona utukufu na baraka za Bwana kwa sababu ni yeye ambaye ametuongoza. Mama, ninakushukuru kwa sababu ya wema na utukufu wako. Asante kwa sababu ya kanisa lako. Asante kwa sababu ya watumishi wako. Ninaomba uzidi kuwabariki Bwana, naomba uzidi kuwainua, na kama vile neno lako limeendelea ya kwamba katika macho ya kiroho inapofunguka, Mungu wa majeshi, tutafanikiwa na kuendelea. Ninaomba ya kwamba vita zote ambazo tuko nazo, Mungu wa majeshi, tukaweza kuchiachilia katika ulimwengu wa roho, nami najua utatupigania, utatushindania, utatushika kwa mkono wako wa kuume na mkono ulio na nguvu. Pigania wamama hawa, pigania wazee, vijana wa kike na wa kiume, pigania marafiki, pigania watoto, pigania jamii, pigania ndoa, pigania biashara, tupiganie kama watoto wako. Najua ya kwamba Bwana unatuongoza kwa mwongozo wa Roho, utatupigania, utatushindania, kwa sababu una nguvu na utukufu, nalo jina lako litazidi kuinuliwa na litazidi kutukuzwa, kwa sababu una nguvu na uwezo. Na ni katika jina safi la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amen. Sema amen. If you are here, say amen. Bwana wabariki sana wale tumeshiriki na wao kutoka kule YouTube, wale tumeshiriki na wao kutoka Pillars of Art Worldwide Church. God bless you. We love you so much. God bless you. Mimi nahubiri bila uoga.